Niveau ya kumakao, volcan ile inashuka. Inashuka ngambo ya Turunga, njo ile. Volcan ile inashuka vya mapanike marobi kuwe njo hii volcan hii. Niko ku niveau ya makao vraiment, niko ku niveau ya makao. Batu bajikaze bakimbie kule. Batu ya Turunga bajikaze baende. Ni makao hii. Makao hapa. Kumakao hapa vraiment. Batu bajikaze bakimbie kabisa. Lave hii kabisa ku niveau ya makao kabisa. Ile mashamba yote ya nyuma ya makao pale pembeni yote na lunguru.
Ona, bati wale muti ndafuta lijiwa.
Hakuna haita.
Huku vitu ni danger, huku volcan huku.
Voilà, volcan.
Metre nayo tuko naiona hivi. Macho na macho hivi tuko na volcan hapa hivi tuko naona.
Volcan, voilà, ça a déjà coupé la route.
Hapa Kibumba hapa tuko naona volcan iko na waka.
Kibumba, volcan ishawaka.
C'est grave, hakuna gari inapita, hakuna nini. Kila kitu moto inawaka sana. Volcan tuko nayo hapa.
Là, nous sommes Goma le matin, après la nuit du volcan. Les gens qui avaient fui leur maison, ils sont en train de rentrer chez eux parce que les volcans s'est calmé. Tous les gens qui allaient vers Sake, vous voyez les gens avec les colis, c'est toute la route là. Et c'est ce matin comme ça que les gens rentrent chez eux. Merci pour vos prières. Dieu a sauvé la ville de Goma.
Ok.
Ni mie hapa Kombe Mgolwa Jeremy, niko katika nchi ya RDC, précisément Goma, Nord Kivu. Niko nabii wa Mungu na siku mingi nalisema tuma message mbili tatu, leo inapasha kuwa ya pili au ya tatu au ya ine. Tulitumaka ya kwanza ya Volcan, tukatuma ya M23, tukatuma tena ya Machete, na hii sasa njo Terminator inakia kusema uisikie mzuri, usiizarau, uikamate consideration. Ni kukwambia ya kama vita ya nchi yetu inaisha. Prière, mateso, kilio inasikilikana mbele ya Mungu wa mbinguni. Vita imeisha. Ndiyo état de siège haitakuwa na pouvoir mingi, biko maakoro ya Lemera iko naleta fujo mu nchi yetu. Mena mulapia mbele ya Bwana wa majeshi. Sasa vile mi mtu wa Mungu, vita inaisha. Phase ya kwanza kutakia magonjwa ya kabila moya tu yenye iko napika vita mingi. Wataanja kufa par jour 100 personnes, 200 personnes, 400. Phase ya pili bo peke kule bataanja kufa. Bo peke batapikana vita mkubwa na mdogo, na ba jeunesse na ba papa na ba vieux batapikana. Sasa batapikana itakuwa défaite ngambo yabo. Na phase ya tatu bale balie signé hii vita Lemera, bale balie signé hii vita Nairobi, bale balie signé balkanisation batakufa moja kwa moja moja, na batafika 2023. Je te le jure. Na tutafika, mtaona rais moya atatoweka, na mtaona tutafika 2023, tuona rais moya wa ngambo yetu atatoweka, na échec itaingia. Kile balio pandaka watu kulia kila siku itawarudilia, na sasa itabarudilia, itakuwa échec total, na kote batendaka batapokelewaka tena. Na ya pili, na mzee président wetu wa sasa Fatshi Béton alikuta bile kumeza. Wakati alipobikuta kumeza, na yeye kamshinda akili na mawazo. Tumusaidie na maombi shie batu ya Mungu, tumusaidie na akili batu bakubwa kwa gisi aweze hii vita. Vita usiende na mbio mbio. Mzee Kabila alipenda nchi, imetetea maproblème, mais lakini alienda mbio akuishi, bakamuua ni pole pole. Mais Mungu huyu wetu wa Bankambo aisha simama. Nyie ba Congolais ba Africain mnasema Mungu wa Bankambo kwake. Lo pasteur banakwenda Amerika, banakwenda Israel kwenda kukota bulongo, kupiga magoti kaburi ya Yesu, kwenda kufasi ingine juu ya nini? Mais mnasema Mungu wa Bankambo akwake. Pourquoi tout ça? Mnasema Mungu na Bankambo. Pourquoi tunaita Mungu na Musa? Pourquoi tunaita Mungu na Eli? Pourquoi tunaita watu walichaka kufa? Pourquoi tunabaitaka? Na hapo ni batu share walikuwa mkimisa sabini kwa hapa leo. Hii unabii uiandike. Deuxième phase ou troisième phase. Rwanda basoda batakatala kuya Mkongo. Sasa batakatala bo peke batauana, bo peke batapikana, bo peke batakombana ya maajabu, ba jeunes na bapapa batapikana na njo échec. Na mtaona hapa iko na kuya hapa sasa hivi. Mtu mmoja ataenda. Wale ngambo yetu hapa jirani ya Goma, mkubwa ile fujo ataenda, itakuwa échec. Hata uwe mzungu, hata uwe nani, uliingia mchama kudiviser nchi au tarisire, atakufa.
Bale bote biko Minembwe, bote batapatikana magonjwa ya nguvu sana. Na rais wetu tumsaidie na akili na maombi na conseil ya mzuri, tumuunge mkono, ndani yake muna kitu Mungu atatenda. Na saa atatenda, alibikuta vile vitu vyote balemera. Hakuna gisa bikatali brusquement comme ça, directement comme ça. Ni fils propre wa inchi, propre kabisa. Damu yake ya circoncision inakuwa kumwi bulongo. Na sio kwa bulongo iko na pouvoir ya sauti. Tusimutukane, tusimuzatone na ye pole pole, tumuombee Mungu ampatie hekima. Mimi namwambia kama ilikuwa tu video kidogo, kama vita inaisha, mugarde hii video. Muigarde bien. 2023 bengine batafika. Na kama yeye akisikia boka kuingia mwiyo obstacle atapoteza maisha yake. Kama yeye anasikia tu boka kudécider mwiyo obstacle, yeye atatoka. Hatatoka, Mungu atamua. Mungu hapana Mungu na Israeli. Mungu wa Israeli iko na iko alikuwaka ikuwaka lo wakati. Hapa nakuwa kila batu biko na Mungu mmoja tu, Éternel Dieu, créateur des cieux de la terre. Mungu ni mmoja tu. Mungu mmoja tu. Après Israël c'est Congo démocratique. Hata Waamerika bafanye nini? Hata Europa bafanye nini? Hii nchi haitakuwa indivisible milele na milele. Hata Lubumbashi miko na sasa diviser, utasikia tu paka mamoro, makifo tu itakuwa Lubumbashi. Bale bashefu bataka kufa, bataka kufungwa, abataweza. Ilikuwa message ya kufortifier, ilikuwa message ya kujua kuye kuomba, ilikuwa message tusimwache Fatshi peke, tumsaidie kwa kina, kwa mawazo na kwa maombi. Ilikuwa message tusiache baskari yo peke, me Mungu yeye peke anatapikana vita kwa kuweza kumaliza vita. Kuanza kumilima, kuanja kubaskari, kuanja fasi bote, kuanja ministère, ye peke antapikana vita. Na mkiwa mnasinye bisinye sinye, mtakufa kesho juu ya bisinye sinye kupenda makuta. Ili ilikuwa message mimi mtu wa Mungu hapa Goma. Najua najiproclamer na shaka jiproclamer tena kombe mgolo wa Jeremy. Mungu atende miujiza yake na atajitukuza. Merci.